Bila shaka unazidi kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Karibu tuelekee kule Mandera, ambapo kwingineko gavana wa Mandera Aden Khalif alikabiliwa na wakati mgumu kueleza jinsi ambavyo serikali yake ilitumia takriban shilingi milioni 449 za mfuko wa visa vya dharura kaunti hiyo baada ya matumizi ya fedha hizo kutiwa dosari na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Gavana huyo ambaye alipigwa msasa na kamati ya seneti ya uhasibu wa umma, hata hivyo, alieleza kwamba fedha hizo zilitumika kukabiliana na ukame kaunti hiyo na ununuzi wa miche ambayo iligharimu milioni 55.9. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
It's an emergency situation.
Mwenge wa uwajibikaji wa matumizi ya fedha za umma umeelekezwa katika kaunti ya Mandera.
And they are not.
Gavana wa kaunti hiyo Aden Khalif akilazimika kueleza jinsi milioni 449 zilizotengewa mfuko wa masuala ya dharura kaunti hiyo zilivyotumika.
If it will just be the
Maswali kuhusu matumizi ya fedha hizo yakilazimu Gavana Khalif kufika mbele ya kamati ya Seneti ya fedha za umma kufafanua kuhusiana na utata unaozingira matumizi ya fedha hizo. Kwa mujibu wa gavana huyo, fedha hizo zilitumika kugharamia chakula cha msaada wakati wa kiangazi kaunti hiyo, huku zingine zikitumika kwenye shughuli ya kubaini matumizi ya maji miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo.
We did distribute about 16, we distributed relief food to about 16,000 households in November. That is about 16,000 households, translating to about 100 plus population.
The payments on emergency relief and refugee assistance include an amount of Kenya shilling 32 million 846 226 on water tracking and an amount of Kenya shilling 349 million 501,000 on supply of relief and delivery of relief items for vulnerable members of the society.
One of the things that I'm wondering,
Hata hivyo, wanakamati hao walishangazwa na madai ya gavana huyo kwamba serikali yake ilitumia takribani milioni 55.9 kununua miche, huku maswali yakiibuka kuhusu aina ya miche ambayo iligharimu fedha nyingi kiasi hicho.
you have also told us that 55.9 million was spent on seedlings in a county that has perennial drought situations.
Which type of seedlings are
Can you give us the assurance that the 55.9 million worth of seedlings are traceable?
55.9 million can do around 55 ECD classrooms or can do a number of tracking, water tracking in the area. So the question is as simple as this. Can you attach the seedlings, the money to seedlings and the seedlings to the farms?
Hali kadhalika, kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa kaunti ya Homa Bay Otieno Kajwang' ilielezwa kwamba milioni 12 zaidi zilitumika kufadhili familia ambazo ziliathiriwa zaidi na hali ya ukame kaunti hiyo. Kamati hiyo vilevile imependekeza uchunguzi zaidi wa matumizi ya fedha za kikapu hicho zilizotengewa matukio ya dharura kaunti hiyo. Gloria Milimu, KTN.
Na bila shaka ni maswali mazito ambayo yamemkabili gavana Aden Khalif, na nataka nipate pumziko fupi. Tukirudi mwenzangu Hassan Jumaa atakupasha yaliyo